Zote zinazokwenda kufanyika zikafanyike katika utukufu wa jina lako. Naamini Bwana umesikia na unakwenda kutenda kwa jina la Kristo Yesu.
Misingi ya imani yetu tunayoisimamia. Misingi ya wokovu wetu tunayotembea nayo. Misingi ya imani yetu tunayoisimamia. Misingi ya wokovu wetu tunayotembea nayo. Ipo misingi 16 ya imani yetu tunayoisimamia. Ipo misingi 16 ya wokovu wetu tunayotembea nayo. Katika katiba yetu ibara ya 16 inaonyesha misingi ya imani yetu. Katika katiba yetu ibara ya 16 inaonyesha misingi ya imani yetu. Misingi ya imani yetu tunayoisimamia. Misingi ya wokovu wetu tunayotembea nayo. Misingi ya imani yetu tunayoisimamia. Misingi ya wokovu wetu tunayotembea nayo. Ifuatayo ni misingi 16 ya imani yetu. Namba moja, Biblia ni neno la Mungu. Namba mbili, Mungu mmoja tu kweli. Namba tatu, Yesu ni mwana wa Mungu. Namba nne, anguko la mwanadamu. Ndugu zangu, katika imani moja ya Kipentekoste tuliamini jina la Yesu, jina la Yesu. Tusiamini mafuta, tusiamini na chuo, tumwamini Yesu mwana wa Mungu. Msingi namba 5, wokovu wa mwanadamu. Msingi namba 6, ubatizo wa maji mengi. Tena ukiambatana na ushirika, imani yetu ya Kipentekoste. Msingi namba 7, ujazo wa Roho Mtakatifu. Msingi namba 8, kunena kwa lugha mpya.
Msingi namba 9, utakaso. Msingi namba 10,
Endelea. Waliomuua Yesu walidhani wameweza, kumbe badala yake ukombozi unapatikana. Waliomuua Yesu walidhani wameweza, kumbe badala yake ushindi unapatikana. Waliomuua Yesu walidhani wameweza, kumbe badala yake wokovu unaendelea. Sikia sauti ya utukufu kwaya kutoka FPCT Songa Mbele, tunamwimbia Mungu. Utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Pamoja sana. Amen.
Wazione baraka zako kila wanapokuita Bwana waitikie. Ninaamini ya kwamba wewe ni Mungu, hautawapungukia. Utaendelea kuonekana kama Mungu juu ya maisha ya watumishi wako wote, vile wanavyohitaji wajalie kupokea. Ninaamini kwamba wewe ni Mungu uwezaye kila jambo. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen.
Amina. Nitamwomba Mchungaji Kabirigi ataomba na kisha askofu wa jimbo atamkaribisha mgeni. Nimkaribishe kwa ajili ya kuomba Mungu.
Funika macho tumuombe Mungu. Ninakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya nafasi hii na kwa ajili ya utukufu wako. Umekuwa pamoja nasi katika ibada mbalimbali.
Yes.
Jina la
Naweka mikononi mwako nafasi hii kwa ajili ya neno la Mungu. Katika jina la Yesu na muinua mtumishi wako na mjakazi wako upate kunena kupitia yeye, uzimu kapate kuonekana. Tunahitaji kuona Roho wako Mtakatifu akiwa mwalimu na kiongozi, katika jina la Yesu na kushukuru, amen.
Amen.
Nataka tukumbushane habari ya majukumu makuu manne ya kanisa ama kila Mkristo. Hayo ni majukumu ambayo tunatakiwa kuyatekeleza ama kuyatimiza sisi kama watu wa Mungu ambao tumeitwa na Bwana. Majukumu hayo mitume waliyabainisha katika zama zile za kanisa la Mungu lilipokuwa likiendelea kukua na kupanuka. Walianza watu wachache 120 wakaanza kumwomba Mungu na baadaye walipokea ubatizo wa Roho Mtakatifu na wakaendelea kuitenda kazi ya Mungu kwa uaminifu. Inaandikwa katika Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari ule wa kwanza, hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kigiriki juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale 12 wakawaita jamii ya wanafunzi wao wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumia mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho Mtakatifu na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mabadiliko makubwa yaliyotokea mara baada ya Roho Mtakatifu kushuka kwa wale watu 120. Kanisa likapata nguvu kubwa ya kujieneza na kuendelea mbele badala ya kubakia pale Yerusalemu. Na katika ujumbe huu nataka tukumbushane sisi kama kanisa la Kristo leo ya kwamba majukumu yetu bado ni yale yale ya muhimu ambayo lazima tuyape kipaumbele. Jukumu la kwanza ambalo mitume waliligundua shughuli zilipoanza kuongezeka, wakasema mambo mengine sisi tunaachana nayo, tunataka tudumu katika kuomba na kulihudumia nini jamani? Neno la Mungu. Kwa hiyo jukumu la kwanza la kanisa la Mungu na kwa Mkristo mmoja mmoja, lazima sisi tuendelee kudumu katika kuomba, kwa sababu maombi ni ufunguo wa mambo mengi sana yasiyokuwa na hesabu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndiyo maana Biblia inasema katika Timotheo ya kwanza sura ya 2 na ule mstari wa kwanza, Paulo mtume anamwandikia Timotheo akimkumbusha, kabla ya mambo yote nataka dua na maombezi vifanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yanatutegemeza hata katika nchi kusababisha uwepo wa amani na mahitaji mbalimbali yanayotakikana. Paulo mtume anasema maombi hadi kwa ajili ya watu wote. Anaanza kuorodhesha ngazi, anaanza na watawala, wafalme. Tunahitaji kuomba. Ndugu yangu mpendwa Mkristo, Mtanzania mwenzangu uliyeokoka, ni jukumu lako kuomba kwa ajili ya familia yako, taifa lako, serikali yako, maisha yako na mahitaji yako. Bwana tusaidie sana. Ni muhimu tuombe. Wewe usijiunge na wengine kunung'unika ukiona mambo yanaharibika. Unashangaa Mkristo mwingine ndani ya kanisa anaona mambo hayaendi, halafu na yeye anageuka, anajiunga, anasema nashangaa hili kanisa haliendelei vizuri. Kama unaona mambo hayaendi, wewe chukua hatua ya kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi watumishi wa Mungu tutadumu katika kuomba viongozi wazuri wapatikane, tupate serikali inayojali wananchi wake. Leo hii rais wa nchi anatuma hela nyingi, kila kona zinasambazwa.
Wasipokuwepo watu waaminifu, tutapata wapi maendeleo? Si zinaweza zikaja zikaishia mikononi mwa kina Kaini. Tunahitaji kina Habili, zikiletwa zione matokeo na tuyashuhudie, zisaidie watu waliokusudiwa. Kama leo hii tunavyoshuhudia jimbo la Kagera, michango iliyochangwa hapa, hata ukiambiwa hii ofisi imegharimu milioni hizo, wewe macho yako ukiyatuma na kuambia ni sahihi. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu anayemwamini Mungu, anayemjua Mungu, anapata akili za wenye haki. Akili ya wenye haki haiwezi kumtuma mtu kwenda kunywa pombe. Akili ya wenye haki haiwezi kumtuma mtu kupiga mkewe. Akili ya wenye haki haiwezi kumtuma mtu kuiba. Akili ya wenye haki inamweka mtu kuwa mwadilifu na mtu muungwana anayetegemeka hata kwenye jamii. Paulo mtume anasema katika Wathesalonike 3:12, neno la Mungu linasema ni muhimu kila mtu afanye kazi na kujipatia chakula chake mwenyewe kwa utulivu. Mtu asipofanya kazi akazalisha vizuri, hawezi kupata hata chakula cha uhakika. Ni muhimu ndugu zangu wapendwa, tutumie fursa tuliyo nayo katika nchi yetu hii ambayo tunapata mvua za kutosha, tuna ardhi ya kutosha, tuna mazingira rafiki, hali ya hewa ni rafiki. Chochote ukilima unavuna. Jina la Bwana libarikiwe. Kazi yoyote unafanya inawezekana. Hata ukiamua kukesha unafanya kazi. Nchi hii yenye amani namna hii, maisha si mazuri jamani? Tuitumie fursa hii kuzalisha ili tujiletee maendeleo. Kama kanisa la Mungu pia tukijenga uwezo wa kiuchumi, tutaongeza tija kwenye jamii kwa kuweka huduma muhimu za kijamii kama shule, hospitali na kadhalika. Jina la Bwana libarikiwe.